Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nataka uone neno hakika. Ni kuwa na hakika. Amen. Ya mambo yatarajiwayo. Uhakika wako ni katika nini? Mambo unayoyatarajia. Amen. Mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayo mambo unayoyatarajia hayaonekani. Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Anasema kwa imani twafahamu. Nataka hapo uangalie pia. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ulimwengu uliumbwa kwa neno. Anasema kwa imani twafahamu. Manake imani ndiyo inayotupa ufahamu. Hauna imani, hauna ufahamu katika mambo ya usuyo Mungu. Ili kufahamu mambo haya ya kawaida ya kidunia haya, unahitaji tu ufahamu ule wa kwenye ubongo ule tu wa kawaida. Lakini kufahamu mambo ya Mungu, anasema lazima uwe na imani. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Lakini kama huna imani, huwezi kufahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno, huwezi. Ndio maana anaeleza huko, anasema hivi, Nuhu kwa imani akisha kuonywa na Mungu kwa mambo yatakayokutokea baadaye, kwa sababu alivyokuwa mcha Mungu aliweza kutekeleza yale maonyo. Kwa nini? Kwa sababu imani ilimpa ufahamu, ilimpa ufahamu ya yale Mungu aliyokuwa anamwambia yatakayokuja kutokea, hayo maonyo. Sasa ule ufahamu ukamuingiza, ule ufahamu ukampa uhakika wa mambo yatarajiwayo, kwamba kuna hatari inakuja, tarajia hiyo hatari. Ni mambo yatarajiwayo, huyaoni kwa sasa, huyaoni. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huyaoni Nuhu, lakini yako yanakuja, uwe na uhakika. Ule ufahamu uliotengenezwa na imani ukamfanya Nuhu aingie kazini. Lakini kwa nini watu wengine walikuwa wanamcheka Nuhu? Ni kwa sababu hawakuwa na imani. Kukosa kwao imani kuliwanyima ufahamu, kufahamu kile Mungu anachosema kwa habari ya mambo yatakayokuja kutokea. Na kwa sababu hawakuwa na ufahamu, hawakuweza kusikiliza maonyo, hawakuweza kujiandaa. Ile siku ikawajia ghafla. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata leo watu hawaelewi tukiwaeleza mambo ya Mungu kwa sababu hawana ufahamu. Kwa nini hawana ufahamu? Kwa sababu hawana imani. Laiti wangelikuwa na imani, wangeweza kupata ufahamu. Anasema kwa imani twafahamu. Pasipo imani hatuna ufahamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa sababu unakuwa hauna ufahamu. Unatenda ukifikiria kwamba ni sawa, kumbe unamkosea Mungu. Shida ni nini? Hauna ufahamu. Kwa nini hauna ufahamu? Hauna imani. Ndio maana anasema lazima tukue katika imani. Tunapokuwa katika imani, kiwango chetu cha kufahamu mapenzi ya Mungu kinaongezeka. Therefore, uwezo wetu wa kutenda mapenzi ya Mungu unakuwa mkubwa sana. Lakini utashangaa mtu ameokoka miaka 20 iliyopita, lakini maisha anayoishi huelewi kwamba huyu mtu inakuwaje. Shida ni nini? Hakui katika imani. Na kwa sababu hakui katika imani, Ufahamu unakuwa mdogo au haupo. Ufahamu unapokuwa mdogo, manake uwezo wake wa kutenda yale Mungu anayotaka na wenyewe unakuwa mdogo. Napenda sana mambo. Kwa imani twafahamu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hao mabwana wanasema walifahamu kwamba hapa hawana mji udumuo, wakawa wanauona mji ambao mwenye kuujenga na mwenye kuubuni ni Mungu, wakaanza kuushangilia. Unajua, kabla hawajauona kwa jinsi ya kawaida wanaushangilia. Kilichofanya washangilie ni nini? Maana yake imani iliwapa ufahamu wa kuona kile ambacho wengine wote hawaoni. Ndio maana unapokuwa na imani unaweza ukaonekana kama zuzu huku duniani, kama zuzu, kwa sababu unashangiliaje kitu ambacho wengine hawakioni? Unashangiliaje kitu ambacho wengine hawakioni? Lakini nini kinachokufanya uone? Ni ufahamu unaotengenezwa na imani. Wakati unatoa fungu la 10, wengine wanasema we mjinga sana we. Yaani hela zote unapeleka kanisani, hela zote unapeleka kanisani. Shida ni nini? Wao hawana imani, na kwa sababu hawana imani wamekosa ufahamu. Wamekosa ufahamu, na kwa sababu hawana ufahamu wamekosa uhakika wa mambo ambayo Mungu ameeleza. Lakini sisi tuna imani. Imani imetupa ufahamu. Ufahamu unatupa uhakika wa mambo Mungu aliyoyazungumza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema kwa imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Maana yake unaweza ukamwendea Mungu lakini usiamini kwamba yupo. Anasema yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko. Maana yake unaweza ukamwendea lakini ukawa una mashaka kwamba hayupo, kwa hawezi kufanya. Ndio maana tuna watu wengi kanisani wanamwendea Mungu lakini hawana imani, hawana uhakika, hawana uhakika kwamba Mungu atafanya, hawana. Lakini wapo kanisani, wamejaa kanisani, wanasali kila wakati, lakini wamekosa uhakika ndani kwamba Mungu. Biblia inasema Sara alikuwa na imani, imani ikampa ufahamu, ufahamu ukamuonyesha uaminifu wa Mungu. Anasema aliamini, alihesabu kwamba Mungu ni mwaminifu. Aliuona uaminifu wa Mungu kwamba anaweza kutenda mambo anayoyatarajia. Alikuwa anatarajia mtoto, ilimpa uhakika kwa sababu ule ufahamu ulimuonyesha uaminifu wa Mungu. Leo tuko makanisani lakini tunamvunjia Mungu heshima kwa sababu ya kutokutambua uaminifu wake. Jioni ya leo nataka utambue uaminifu wa Mungu, kwamba Mungu ana uwezo wa kufungua tumbo lililofungwa na roho ya utasa, akaingiza mtoto, mtu akapata mtoto. Mungu kwa uaminifu wake, Mungu kwa uaminifu wake anaweza kukutoa kwenye hali ulionayo ya magonjwa akakuweka kwenye hali ya uzima. Ni uaminifu wake. Sara aliuona uaminifu wa Mungu, hakutazama mazingira, hakutazama hali, alikuwa na imani iliyompa kufahamu uaminifu wa Mungu. Na imani inapokupa kufahamu uaminifu wa Mungu, I'm telling you, hutakaa utazame mazingira wala usikilize chochote. Na Mungu alipoona namna ile, akaweka, akafungua ile tumbo, roho ya mtoto akaingia kwenye tumbo lake. Kwa imani Ibrahimu akihesabu kwamba Mungu aweza kumrejesha Isaka kutoka kuzimu. Maana yake kama Isaka amekufa, Mungu anaweza kumfufua. Kilichompa kuelewa namna hiyo ni nini? Imani. Kwa imani twafahamu. Kabla Fahamu alikuwa na mashaka, lakini alipokuwa na imani, imani ikampa ufahamu kwamba usiwe mjinga. Mungu aliyekupa huyu Isaka akienda kuzimu, Mungu anaweza akamtoa huko akamleta tena hai kwa sababu ya uwezo alionao. Ni jambo gani linaloweza kumshinda Mungu wetu? Ndiyo maana Mungu akadhihirisha. Yesu alipoingia kaburini, Mungu alimtoa kutoka kwa wafu. Kwa imani twafahamu kwamba hata mambo yaliyokufa kwenye ndoa zetu Mungu anaweza kuyaleta tena, kuyahuisha, yakaletwa tena kuwa hai kwenye ndoa zetu. Mambo yaliyokufa kazini kwetu Mungu anaweza kuyafufua tena. Mambo yaliyokufa kwenye huduma zetu Mungu anaweza kuyapa uhai. Kwa imani twafahamu uwezo wa Mungu wa kuyafufua mambo yaliyokufa. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jioni ya leo labda na mimi niishie hapa, lakini nilipenda kusisitiza, nilikuwa na vipengele kadhaa, lakini nilipenda kusisitiza hivyo. Ondoka na vile ambavyo mama amekupatia na hivi vichache, weka kwenye matendo. Mwambie Bwana, ninaomba uniongezee imani ili ufahamu wangu wa rohoni uweze kuwa mkubwa katika kudaka mambo ninayoyatarajia katika ulimwengu wa roho. Ninaomba e Bwana unipe kufahamu. Ukikosa ufahamu, mimi nakwambia huwezi kusogea. Ndio maana adui huwa anafunga fahamu zetu. Najua utafahamu mambo ya duniani, lakini mambo ya kimbingu huwezi kufahamu. Ili uweze ufahamu wako kufunguka kwa habari ya mambo ya mbinguni, lazima uwe na imani. Anasema kwa imani twafahamu. Jesus. Hata huyo mtu unayemwona kwamba ni mgumu hawezi kubadilika, mimi nakwambia kwa imani twafahamu kwamba uwezo wa Mungu ni mkubwa wa kubadilisha watu ambao tumewakatia tamaa. Ana uwezo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Basi tusimame wote, tutakwenda kumuomba Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Mweke mikononi.